Leo katika Milele Breakfast.
Habari ya leo mami.
Nzuri sana.
Naitwa Daktari Jalas Mamu. Wewe unaitwa nani?
Ah, sitasema jina.
Oh, utabana jina.
Wacha tukuite Grace basi.
Grace, habari asubuhi.
Nzuri sana daktari.
Hebu nipatie shida yako.
Ah, mimi naishi Eldoret Town.
Uko Eldoret Town?
Yeah.
Okay.
Niko na mume wangu, tumekaa na yeye more than 5 years.
For 5 years.
Yeah.
Okay. Mwenyezi Mungu akawajalia watoto wangapi?
Wawili, wengine
Oh.
Very nice.
tulipata kabla tuoane.
Oh, ulipata hata mmoja kabla muoane.
So alikuoa ukiwa na mtoto mmoja tayari.
Tulipata na yeye kama tungali shuleni, ndo tukaja tukaoana baadaye.
Very good.
Oh, very nice. Kwa hiyo nzuri hiyo.
Haina shida.
Watoto wote wawili ni wenu, mko pamoja sasa. Mungu apewe sifa.
Ni sawa. Mungu Bwana apewe sifa. Ama vipi ndugu?
Bwana apewe sifa. Napenda uhusiano kama huu kutoka shule hadi sasa.
Hebu nipe.
How many years mkiwa pamoja so far?
Inaelekea 11.
11 good years mkiwa pamoja.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Alafu kuna watu wanasema marriage don't work. Aje.
And it works.
Hebu nipatie shida kama iko jamani, lakini sitarajii shida yoyote.
Sasa shida ni hii, ilipofika 2017
2017
mume wangu alipoteza kazi.
alipoteza kazi.
Sasa tangu hiyo 2017 hajaipata kazi, anapata tu vibarua siku moja mbili inaisha.
So maisha ikaenda ikabadilika kabisa.
Ikabadilika. Sasa mimi ndo nilikuwa nafanya vibarua nikisaidia.
Nyumbani pale.
Which is okay. Unajua inatakana wakati mume wako anapoteza kazi na wewe pia unaweza sasa mnashikana pale.
Ndio.
Pale ndio sasa mapenzi inafaa ijulikane zaidi.
Na kweli?
Waswahili wengi husema, jua tabia ya mwanaume akiwa na kila kitu.
Ndio. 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 Ndio.
Unajua, jua tabia ya mwanamke mumewe anapokosa kila kitu.
Ndio. Kweli kabisa.
Unanipata?
Kabisa.
Hebu nipatie, endelea.
Sasa hakukuwa na shida juu nilikuwa nasaidia hata kulipa rent, kila kitu ilikuwa tu sawa.
Oh, very good. Oh, very good.
Aha.
Sasa baadaye nikaja nikapata accident, nikaumia, ilisemekana nikaa nimevunjika kiuno.
Oh, pole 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 mama.
Oh, na kiuno ni kiungo kikuu katika ndoa jamani. Jamani, usiniambie kiuno kilivunjika jamani.
Sasa hata nilipoenda hospitali ilipigwa x-ray, hawakupata kimevunjika, lakini bado niko na maumivu.
Pole pole.
Oh, pole pole pole, itapona.
Pole Grace.
Isikuwe kiuno ilivunjika. Kiuno haifai kuvunjika.
Aha.
Sasa kutoka hapo tukawa na shida juu singeweza kufanya kazi tena, kazi ngumu,
Ndio.
Kweli, kwa sababu ya ile kuinama.
pia kibarua. Sasa ikawa tu hivyo, landlord akawa anatutisha tisha hadi kuna mahali tu ilifika akaanza kunikatia.
Landlord akaamua sasa utalipa rent na kiuno. Wala sapale.
Oh, mama yangu, Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu.
Yes, na kuna
Sasa lakini landlords wengine jamani wako na tabia gani?
unajua mume wangu amepoteza kazi, mimi mwenyewe nimevunja kiuno.
Lakini landlords wengine wako na tabia gani? Eh, bwana. Eh, bwana.
Sasa tena kiuno gani unataka?
Ehe.
Okay.
Sasa tukaendelea tu hivyo, alikuwa ananisaidia hata na pesa. Unajua sasa venye tulikosa pesa hivyo, hata watoto tulipeleka nyumbani, tukabaki tu na mzee peke yake.
Okay.
Sasa landlord akaniita akaniambia, wewe unaweza rudisha tu watoto huku, nitakuwa nawalipia school fees, hata sitakuwa nawaitisha pesa ya rent.
Oh. Asama sasa anataka kuanza kulipa school fees ya watoto wako na rent pia amesema ameshughulikia.
Hadi sasa tukae tu, bora tu nikubali kuwa na yeye.
Hapo ulikuwa bado hujakubali kuwa na yeye.
Bado nilikuwa naona roho ni ngumu bado.
Alright. Kwa hivyo hapo hajagusa hata katiba, hajaiona hata katiba, hata hajapata hata hajasikia harufu ya katiba, lakini tayari amejitolea mahanga kusomesha watoto na rent iwe bure. Shetani ashindwe.
Okay, kukaendaje jamani?
Sasa baadaye nikaona nimelemewa kabisa, nikamtext nikamwambia itabidi Nikubali, lakini katiba hatutasoma saa hii.
Mm.
Yeye pia alikubali, akaniambia sawa, nitakuacha mpaka ile siku utaamua kunipatia, lakini nitakuwa nakusaidia tu.
Okay.
Okay.
Nikaleta mtoto mmoja second born, yeye alikuwa mdogo sana,
Mm.
akakuja nikamuingiza shule, na mzee wangu hajajua hiyo school fees inatoka wapi.
Mm.
Anaona tu mtoto anaenda shule,
Sasa namwambia ni ndugu yangu amenitumia pesa.
kumbe ni landlord.
Okay.
Na rent hajauliza natoka wapi rent.
Hata tuliambia mzee wangu asijali, atalipa tu polepole.
Akipata kazi.
Okay.
Alimuita akamwambia tu wewe ni mtu mzuri, tumekaa na wewe sasa, usijali, utasaidiwa tu kupata.
Mama, ehe.
Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu. Ehe.
Sasa tunakaa tu, hatuitishi pesa ya rent, analipa school fees, hata pesa ya matumizi ya nyumba ananitumianga kwa simu.
Mm. Mm.
Sasa anashindwa niambie bwanangu ama itakuwaje. Juu sahii sasa ameniambia hiyo muda imepita ni mrefu
Pia sasa imepita, imepita. Sahii ndio mtoto aingie shule
School fees analipa na rent naishi bure jamani, na lakini sasa naye mmeenda mbali, sasa mmeenda mbali.
na rent. Sahii sina imepita, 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 imepita.
Katiba hajasoma mpaka leo.
bado. Sasa ndio anapanga, aliniambia nione venye nitaambia mume wangu nitoke hii weekend, nimdanganye hata naenda home,
Mm.
ndio twende tukutane mahali on Saturday.
Hii weekend inayokuja.
Hii weekend ni malipo rasmi, malipo rasmi.
Shetani ashindwe jamani. Shetani ashindwe jamani.
Kumbuka kiuno yako pia imevunjika.
Kina ajali hii.
Kiuno pia ama uchungu imepungua.
Kuna madawa tunatumia.
Mm.
Madam, how old are you, mami?
I'm 28.
Na huyu mzee landlord,
Mzee landlord ako 36, ako tu age moja na mume wangu.
yeye na mume wako sako kwa bako, age moja.
Mama yangu,
Ana bwana, ana bibi huyu landlord ana bibi yake?
Ako na bibi na watoto watatu.
Ako na bibi na watoto watatu.
mi naona hii kiuno yako inavunjika hii weekend si kabisa. Hii kiuno sasa haitakuwa na pande yako.
No, no, no. Wewe mwite bwanako, mkae chini, umuongeleshe mzee.
Mm-mm, mm-mm. Makosa ya kwanza huyu mwanamke alifanya ni kuchukua pesa ya yule mwanaume. Na
Mahitaji
nataka kuambia wanawake kabisa, hakuna na kurudia, ni vingumu sana kupata mwanaume anakupatia patia mapesa ati bure anakupenda.
bure.
Unanipata?
Ndio.
Ako na dada zake, ako na makasini wake, wewe ni tu.
Mamake mzazi.
Na hisi ndo inafikaga pale wanaume wengine wanaamua kufanya vitu zingine zinatoka kwa magazeti. Huyu mwanaume ataanza kufikiria school fees ya mtoto, anaanza kufikiria rent, anaanza kufikiria pesa ya matumizi. Inafika pahali sasa, the biggest mistake was kuchukua ile pesa from the word go.
Madam, uko tayari kwenda kwa hii meeting on Saturday?
Hapana, siko tayari kabisa.
Au uko tayari kumpatia katiba landlord?
Usipende pesa ya mtu, usipende pesa ya mtu na ukose kumpenda, kumaanisha ulikuwa unamdanganya.
Au ungependa? So ulikuwa unamdanganya landlord?
Nilikuwa namdanganya nikihope kwamba labda nitapata kazi ama mzee anaweza pata kazi.
Uko kwa mtego mbaya sana mama, uko kwa mtego mbaya sana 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 mama, siwezi kukudanganya, uko kwa mtego mbaya.
Wa?
Kuna vitu mbili hapa Mwakideu,
Ndio.
either kinuke ambie bwanake this is what has been happening, unajua, na itaishia hapo. Uko tayari kuhama kurudi nyumbani?
Yeah, ikibidi nitahama.
Uko tayari kuachana kukula pesa ya huyu mzee? Basi kitu utafanya ni kuambia bwanako ama kukataa. Akileta kinyonyiro unaambia mzee kinyorero, unaambia mzee, hivi ndio tumekuwa tukiishi, nimekuwa lakini imefika pahali sasa, huyu alikuwa amesema atanisaidia, lakini sasa nataka hivi.
Kinyororo.
Lakini we pia ukuwe tayari kurudi nyumbani, kutoka kwa hiyo nyumba na kumalizana naye kabisa, na utoke na uende kabisa. Unanipata?
Ndiyo daktari.
Na hiyo ndio njia naweza kukwambia. Ukiamua utataka kuendelea na hii mkutano ya Saturday lazima uende.
Mi nakwambia hivi, Grace, eh?
Kabisa.
Yeah.
Huyu landlord naomba sana uongee naye kwa unyenyekevu sana. Alright? Manake hii mambo iko chini ya maji mpaka leo hii. Umwambie landlord mazee kwamba unaheshimu ndoa yako na unamwomba msamaha kwamba umemkosea, ulimwahidi labda na ulimuonesha kwamba utampatia katiba, lakini mwambie samahani, si moyoni mwangu siwezi kukupatia katiba yangu. Unaelewa? Umwambie naomba kama umeguswa kunisaidia unisaidie tu, lakini katiba yangu hautapata. Alright?
Kitu ya kwanza.
Ngoja kidogo nimalize. Lakini katiba yangu hautapata. Unaelewa? Akikubali kukusaidia bila katiba yako, ewala.
Hakuna hata kubali, hata kubali. Huyu jamaa hakuwa anasaidiana ati ni mtoto Mkristo.
Asipokubali, mwambie mimi nitahama. Sawa?
Huyu landlord hakuwa anasaidiana ati yeye ni Kristo. Ubaya yako Mwakideu ni kudanganya watu wewe.
Na ni kweli alikuwa anataka katiba,
Huyu alikuwa anasaidiana apewe katiba.
apewe katiba,
Mwambie hakuna katiba.
katiba
Hapo tu pia ndiye atakata tap na mfereji ya pesa.
ya pesa, alafu uende ushago,
Wewe uanze kuanza kulipa rent na nini, ama umwambie tu pole kwa makosa ambayo nilikufanyia, nilikula pesa yako, siku niko na deni yako, nitaona jinsi nitakavyolipa, lakini si kwa njia ya katiba.
lakini katiba siwezi kupa.
Lakini nakwambia ukiendelea kukula pesa huyu mwanaume utaingia kwa shida kubwa kuliko yenye uko saizi. Wachana na pesa ya mwanaume mwenye hupendi. Usipende pesa ya mwanaume na ukose kumpenda. Ukiamua kumpenda, kupenda pesa yake, naye pia mpende. Na ukikula hii pesa ingine tena, hii weekend kiuno yako itavunjika zaidi na itamuingiza kwa tabu.
Ni kweli, ama
Na umesikia vitu ambazo zinafanyika.
aache narudi ushago
Wachane tu na urudi Oshaga aseme mambo ya Nairobi ya Eldoret imenishinda.
Eldoret.
Narudi Oshago na atoke kabisa. Akiendelea kukula pesa huyu mwanaume,
Lakini unasema huyu mwanamume hawezi kuwa muungwana kabisa,
hakuna ndia yake ya kusaidiana ilikuwa ni katiba.
ni katiba anataka,
Na kwanza amekuwa muungwana sana.
amekaa kwa muda mrefu.
Amekaa kwa muda. Na when you'll want his pay, you'll want his pay.
Kwa hivyo unasemaje? Jumamosi
Kama ataendelea kukula pesa huyu mwanaume, apange safari na aoge vizuri, anyoe.
eh, eh.